TZ kuendelea kuelekezana mambo tofauti tofauti yanayohusiana na masuala ya teki, na kwa siku ya leo nataka nikuelekeze jinsi ya kuedit kwa mtindo huu picha ambayo unataka kuitumia, huenda unataka kuitumia katika WhatsApp profile au katika sehemu nyingine yoyote ambayo unataka kuipeleka wewe picha yako. Cha kwanza kabisa unachotaka kufanya ni kuingia katika application yako ya PixelLab. Baada ya kuingia katika application yako ya PixelLab, utaondoa hiyo picha ya mbele ambayo ipo hapo, kisha utaanza kuedit sasa. Utai add picha yako ambayo unataka kuedit. Utatafuta picha ambayo unataka kuiedit. Mfano nataka tuiedit hii hapa, utaibonyeza hapo. Yes, baada ya kuibonyeza hiyo picha ambayo unataka kuiedit, kuna njia mbili ambazo unaweza kutumia ili kubadilisha sasa hiyo picha yako, yani nikimaanisha kuondoa background sasa, ili mradi kuanza kuedit. Kuna njia ya kwanza ku erase hii picha yako ambayo utaitumia kupitia PixelLab hapa hapa. Utakuja sehemu ambayo imeandikwa erase, utabonyeza hapo, kisha utakuja sehemu hii hapa ambayo ina vimzunguko hapa, utakuja sehemu ya kuweka duara ili ku erase kwa kuweka duara hiyo picha yako. Kisha utapunguza kwa kiasi fulani ambacho unataka kuitengeneza hiyo picha yako, utalizoom hilo duara lako lizidi sehemu ambayo unataka wewe uerase hiyo picha yako. Yes, kama unaweza kuona utaweka kwa mtindo huu hapo, kisha utabonyeza sehemu ya transparent hapa ili uerase kwa njia ya transparent, utabonyeza hapo na kisha utapiga okay. Yes, kama unaweza kuona imekuja kwa mtindo huu hapo. Baada ya kuja hapo, bado hatujakuja kwenye sehemu ya ku erase, utabonyeza tena erase, uta erase sasa kawaida, utaongeza kipindi chako. Yes, naweza kuongeza hapo, kisha utaanza ku erase picha yako, utaanza kuifuta. Yes, kama unaweza kuona, kwa utafuta picha yako vizuri kabisa ije ikiwa imefutika. Kama utaona hii kidogo itakuwa ngumu kwako kufuta kwa mtindo huu hapa, kulengesha kila sehemu ya picha yako, basi unaweza ukatumia njia ya pili ambayo ni hii hapa, ku erase kwa kupitia application ya ku erase picha yako, na ikaja ikawa imerahisiwa, yani kimaanisha imefutwa na mtandao. Kwa utakata hapo, utaenda katika faili la background remover au background erase, utalibonyeza hapo ili kuanza ku erase kupitia mtandao. Baada ya kuwa tayari umeshaifuta ile background ya hiyo picha yako ambayo unataka kuedit, hii ni njia ya pili sasa, ukiachana na ile njia ya kwanza ambayo unatumia ku erase background kwa kutumia PixelLab yenyewe. Utakuja mpaka kwenye application yako ya PixelLab, utaibonyeza hapo ili kuanza kuedit. Baada ya kuwa tayari imeshafunguka, utaondoa hilo neno hapo la new text, kisha utai-add ile picha yako sasa kuanza kuedit. Utaimport hapo. Baada ya kuimport, utaweka ile picha yako ambayo umeondoa background, utai crop kidogo ili kupata uwezo mzuri wa kuedit hiyo picha yako, kisha utai paste hapo, utaizoom kidogo. Yes, baada ya kuzoom hapo na kuiweka katika sehemu ya kuedit, njoo badilisha background. Badilisha background ya hiyo picha. Baada ya kubadilisha background, weka nyeupe. Kisha baada ya kubadilisha background, add shapes. Utakuja sehemu hapo ya kuedit, njoo katika sehemu ya shapes, bonyeza hapo, kisha bonyeza shape, weka shape ya duara. Kisha katika shape ya duara hapo kwenye sehemu ya kuedit, njoo mpaka sehemu sasa ya ku strike.
Rangi kidogo ya hilo duara, kisha njoo katika sehemu hapo ya kufill, ondoa opacity. Yes. Shape yetu kidogo imekuwa kubwa, tunaweza tukaipunguza kidogo hii shape. Yes. Weka mpaka hapo. Okay. Utapiga okay. Utazoom hiyo duara lako mpaka sehemu ambayo unataka wewe ukatie, utachagua hapo. Yes, tunataka tukate hivi picha yetu. Hii njia ya pili sasa, kwa kuwa hatujai size hii picha yetu, inatakiwa tuende tukai size sasa. Unachotakiwa kukifanya hapa ni kwenda mpaka sehemu ambayo imeandikwa, utabonyeza hiyo picha yako cha kwanza, kisha utaenda mpaka sehemu ya ku erase, sehemu ya pale imeandikwa erase, unabonyeza hapo sehemu ya ku erase, kisha utakuja kwenye erase ya njia hii kama hivi tulivyokuwa tunataka kufanya mara ya kwanza. Utakuja kwenye sehemu ya duara hapo, na kisha uta erase sasa, utaweka ile duara ambayo ulikuwa unalitaka wewe sehemu kukatia ile picha yako, utaiweka hapo. Unaweza ukaiweka hapo, kisha utaangalia duara lako, ukubwa wa duara lako, kisha bonyeza transparent hapa mwisho kabisa. Kama unaweza kuona umeikata hapo, na utapiga okay. Yes, na ile picha yako itakuwa imekatwa kwa mtindo huo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, ili duara lako utalipunguza hapa ili liendane na hiyo picha yako. Yes, kwa hiyo picha yako duara lake litakuwa kwa mtindo huo hapo. Baada ya kuwa umeshaweka hapo tayari, utakuja mpaka sehemu ambayo imeandikwa mask. Utabonyeza hiyo sehemu ambayo imeandikwa mask. Baada ya kubonyeza sehemu imeandikwa mask, uta enable hapo, kisha utakuja sehemu ya base mode, utabonyeza sehemu ya kukamata hiyo mask, kisha ilete kwa juu, ilete kwa juu mask yako. Sasa hapo ndo unapoanza sasa wewe kuedit vizuri kabisa hii mask yako ionekane, I mean duara lako lionekane lipo kwa nyuma. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwanza, unarudisha kutoka katika hii base mode ije katika sehemu ya kuedit, kisha unaanza sasa kuiedit hapo. Utaedit ili mradi duara lako lionekane lipo kwa nyuma. Yes, kama unavyoweza kuona na kwa upande huku. Baada ya kuwa tayari sasa umeshalinganisha vizuri kabisa duara lako, una add shape nyingine ya duara. Unaweza kuona tuna add shape nyingine ya duara, tutaibadilisha rangi ili kupata rangi ambayo tutakuwa tunaiweka katika ionekane kwa nyuma. Yes, tutaweka rangi hiyo hapo. Utalinganisha sehemu, utalinganisha vizuri kabisa duara lako ili la sasa hivi na ile duara la nyuma. Unatakiwa hii picha iende nyuma, utabonyeza sehemu hii hapa, kisha utaikamata hii duara lako jipya ambalo umeliweka sasa hivi, utalileta chini kabisa, chini ya hizi picha zote hizi ambazo zimetangulia hapo. Baada ya kuweka hapo, rudisha hapo. Yes, na utaweza kuona umekuwa katikati ya hilo duara na picha yako imeonekana kwa mtindo huo hapo. Na hapo utakuwa tayari sasa umesha edit hii picha ambayo unaweza ukaenda kuipeleka katika WhatsApp yako na WhatsApp yako ikavutia katika profile picha ambayo utaiweka wewe. Yes. Baada ya kufanya hivyo sasa unakuja kwenye kusave. Save picha yako hiyo katika gallery. Tunaweza tukakata sasa ili kwenda WhatsApp kwenda kuiweka hii picha yetu ionekane katika style hiyo. Utaingia katika faili lako la WhatsApp, utaenda utabonyeza sehemu ya setting.
Enda kwenye kubadilisha picha yetu hapo kamera, utakuja sehemu ya gallery na utaweza kuona recent picha yako hii hapo, picha yako mpya kisha utai add. Yes, baada ya kuadd kama hivyo unaweza ukatoka hapo na picha yako ya WhatsApp itakuwa inaonekana kwa mtindo huo hapo. Yes, hii ni Big Talent TZ. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kwa kupata videos pamoja na trick kama hizi za kuedit. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kwa kupata videos pamoja na maelekezo ya website mbalimbali. Tukutane baadaye. See you.